Ikiwa hali ya vita nchini Ukraine ikiwa inaendelea kwa hali ya juu, mfanyabiashara bilionea kutokea nchini Urusi anayefahamika kwa jina la Alex Konanykhin ametoa zawadi ya dola za Kimarekani milioni 1 kwa ajili ya mtu yeyote yule ambaye atamkamata rais wa Urusi, jasusi Vladimir Putin, kama gaidi wa nchini mwao. Na tangazo hili lilikuwa limetoka katika mitandao mbalimbali ili tu kuweza kumshika, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, ikiwamo mimi najiuliza, hivi bwana Putin huyu huyu jasusi au bwana Alex anatuzingua tu hapa? Hivi ni nani anayeweza kwenda kumshika mkono Putin awe amekufa au akiwa mzima? Hivi ni nani? Wacha muda uongee. Habari hiyo imechapwa katika mitandao ya kijamii wiki hii, huku Urusi ikiwa inaendelea uvamizi wake katika nchi ya Ukraine. Ila najiuliza kwamba kama ili jambo mzee baba Putin atalisikia atajificha wapi? Au kama akishinda huyo mzee baba Alex naye atajificha wapi? Kwani ni bilionea mkubwa sana nchini Urusi na alishafanya mazali mengi sana na baadaye akatokomea kusikojulikana kutoka nchini kwake Urusi. Kuna stori kubwa sana inayomhusu Alex, japokuwa kwa sasa ngoja niendeleze mada. Chapisho hilo lilichapwa kwenye mtandao wa LinkedIn ambalo liliambatana moja kwa moja na picha ya rais huyo wa Urusi, bwana jasusi Putin, huku akawa ameandika maneno yanayosomekana kama ifuatavyo. Hii ni tafsiri ya kawaida kawaida kwa lugha yetu ya Kiswahili. Anahitajika awe amekufa au mzima. Namtaka Vladimir Putin kwa mauaji ya watu wengi sana. Na watu wengi wamekuwa wakicomment, oya mzee, unajisumbua tu hapo. Hili ni bonge la ligi linaloendelea huko nchini Urusi. Swali dogo kwa wapenzi wa makala hizi, je, mshikaji atakamatwa au itakuwaje? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, then tutaweza kurudi nayo wakati ujao. Bilionea huyu akaongezea kwa kuandika, ninaahidi kulipa dola milioni 1 za Kimarekani kwa afisa au maafisa ambao watazingatia wajibu wao kikatiba wakimkamata Putin kama mhalifu wa kivita hapa duniani chini ya sheria za Urusi na kimataifa. Kama mtafanya hivyo, donge hilo nono ni kwa ajili yenu. Aliandika kwa kuongezea tena, Putin sio rais wa Urusi, kwani aliingia madarakani kutokana na operesheni maalum kabisa ya kulipua majengo ya ghorofa nchini Urusi. Kisha akakiuka katiba ya nchi na kuondoa uchaguzi huru kabisa na kuwaua wapinzani wake wote. Kama raia wa Urusi, naona ni jukumu langu kimaadili kabisa kutowezesha machafuzi hayo yanaendelea nchini Urusi. Nitaendeleza msaada wangu kwa Ukraine katika juhudi zake za kishujaa kabisa na kustahimili mashambulio yote hayo ya Putin, aliongezea mfanyabiashara huyo kwa kusema hivyo. Hivi ulikuwa unahitaji kumfahamu bwana Alex Konanykhin ni nani? Kulingana na makala iliyotoka mwaka 1996 katika chapisho la The Washington Post, bilionea huyu Alex alisomea katika taasisi ya fizikia na teknolojia iliyoko katika mji wa Moscow kabla ya kuacha shule. Kisha akaingia rasmi kabisa katika biashara zake, na hapa aliweza kumiliki mataasisi kama ya benki, umiliki wa hisa katika makampuni tofauti tofauti na umiliki wa mali zisizohamishika, yani hapa naongelea mahoteli, majumba ya kifahari na vitu kadha wa kadha. Mnamo 92 akiwa mfanyabiashara mkubwa sana, makampuni yake yote yalikuwa na thamani ya dola milioni 300, na alikuwa sehemu ya wajumbe wa kwanza kabisa wa rais wa Urusi wa kipindi hiko, Bwana Boris Yeltsin, na alitumwa kama mjumbe kwenda nchini Marekani katika jiji la Washington. Wakati huo Bwana Alex alikamatwa nchini Marekani mnamo mwaka 1996 akiwa na mkewe, na alikamatwa nchini humo na maajenti wa shirikisho la uhamiaji haramu. Na kesi hiyo ilianzishwa baada ya mamlaka ya Urusi kudai kwamba alikuwa ameiba dola milioni 8 za Kimarekani kutoka katika benki ya kifedha nchini Urusi. Kesi hiyo ilidumu kwa muda ya wiki kadhaa. Wakati wa kesi hiyo ikiwa inaendelea, kulingana na jarida la Post ilivyokuwa imeandikwa, bilionea huyu alishuhudia kwamba baadhi ya wasaidizi wake wa kampuni ya Russian Exchange Bank walimshinikiza kuiba pesa hizo na kumtishia maisha, ambayo iliyompelekea aame hadi nchini Hungary kutoka nchini kwake Urusi. Huko Hungary walimtisha tena na kufanya akimbilie katika Jamhuri ya Czech na kisha kwenda jijini New York. Wakuu wa Urusi walidai kwamba toleo hilo au jarida hilo la matukio iliyokuwa kimuhusu ilikuwa ni uongo moja kwa moja, na kwamba walikuwa wakidai tu kumkashifu ili waweze kumweka katika uadui wake na nchi hiyo kwa kiasi yake kikubwa sana. Kipindi hayo yote yanaendelea na bwana Alex kuweka mpunga mzito sana kwa yoyote yule ambaye atamkamata mzee Putin. Sasa Nchi nne tu kwa sasa ndizo zinazoonekana kumuunga mkono moja kwa moja, ikiwemo nchi ya Belarus, Korea Kaskazini, Eritrea na Umoja wa Urusi wenyewe, huku nchi 145 zikiwa zinampinga vibaya nchi ya Urusi na nchi 35 zikiwa hazijielewi, yani ni kama popo, si ndege wala si mnyama, akiwemo nchi ya Tanzania pamoja na China. Lakini yote hayo, Marekani ni mnunuaji mkubwa sana wa mafuta yanayosafirishwa kutoka nchini Urusi. Hilo ni eneo nyeti sana kwake kiuchumi. Jana katika hotuba yake muhimu sana kwa taifa, mataifa ya Ulaya yalitegemea Bwana Biden kutangaza kususia ununuaji wa mafuta kutokea Urusi, na kwa mshangao mkubwa sana hakugusia hilo kabisa. Hata baadhi ya wabunge wa Democratic wameshangaa sana na kuamua kuandika barua ya kumkosoa Bwana Biden, na bado Biden kala jiwe zito kutoka kwa wabunge wake. Marekani haipo tayari kabisa kuweka vikwazo ambavyo itajikuta inaumia mwenyewe tena kiuchumi, lakini inazikomalia nchi za Ulaya kuiwekea vikwazo Urusi bila kujali zinatumia namna gani. Marekani ndiyo bebelu baba yao ambaye anaongoza wote hao. Mataifa kama India, China, Pakistan, Brazil, Mexico yamegoma wazi wazi kuungana na nchi ya Marekani kwamba waongeze vikwazo dhidi ya Urusi, ili mradi wanataka tu kuifurahisha nchi ya Marekani. Lakini hapa washikaji hawa hawakutaka kuweka unafiki huo juu yao, wameamua kuzingatia maslahi yao binafsi. Huko tunapoelekea, si ajabu sana Marekani ikaanza kulazimisha nchi zetu za Afrika kuanza kuipinga nchi ya Urusi kilazima lazima, ikiwamo nchi ya Tanzania ambayo haieleweki kama inamuunga mkono nchi ya Urusi au inampinga. Yani wao au sisi tupo neutral sana. Kama tukifikia huko, kuna yeyote yule mwenye ubavu kama baba wa taifa Mwalimu Nyerere ambaye anaweza kusimama kidete na kusema kwamba sisi hatufungani na upande wowote ule na usitulazimishe wewe Marekani? Ngoma ni nzito sana, kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Hii ni stori ya kibabe sana, na watu wa babe wameshakaa hapo, na hata hivyo kila mmoja anaonyesha maubabe yake ili tu dunia iwe kwake. Niliwahi kukupigia story kuhusu kitu kimoja kinachoitwa Omagam, ambayo kila mmoja anahitaji kuonesha ubabe wake dhidi ya mataifa mengine. Hapa Ukraine anaonekana dhaifu sana, na Zelensky vile vile hahitaji kuonekana dhaifu kama ilivyokuwa amedhaniwa, kwani Zelensky yeye ni comedian na aliwekwa tu na wananchi mbalimbali kutokea nchini Ukraine kutokana tu na siasa zake safi, na wanasiasa wote waliokuwa wamepita humu kwa hakika walikuwa mafisadi kinoma. NATO na Marekani na nchi zingine za ziada zenye nguvu zaidi sita zimeungana ili tu kuweza kumpinga Bwana Putin ambaye huyu anaonekana ni mbabe wa dunia. Kitu ambacho watu wengi zaidi hawakifahamu ni kuwa taifa la Ukraine ndilo taifa ambalo lenye eneo kubwa zaidi linalopakana na nchi ya Urusi kuliko nchi zozote zile zingine zilizojitenga na taifa hili la Urusi. Pili, Ukraine ndilo taifa la pekee kati ya watu sita, basi watu wawili ni Warusi. Tatu ni kwamba Ukraine kujiunga na NATO ndiyo itakuwa mwanzo kabisa wa anguko kubwa zaidi la nchi ya Urusi. Hivyo hilo ni swala la kachero zaidi. Mbobezi Putin kamwe hawezi kukubali hayo mambo. Hivyo ataendelea kuishambulia nchi ya Ukraine hadi pale atakapochochea zaidi na zaidi mataifa magharibi kuingia direct kabisa kwenye mzozo huu moja kwa moja. Kitendo cha kuingia moja kwa moja kitampa nafasi kubwa zaidi Mrusi wa kuishambulia mataifa haya moja kwa moja. Itakuwaje? Huo ni mzozo noma sana ambao watu wengi zaidi wanautazamia. Je, wewe umekaa sehemu gani hapo? Kwa Mrusi au kule kwa Marekani? Hivi unajua itakuwaje kama Marekani ataingia na yeye direct kabisa? Hapa ndipo vita ya tatu ya dunia itakapoanza moja kwa moja. Nikwambie tu hakuna namna yoyote ile Urusi ataacha kuipiga nchi ya Ukraine, maana tayari uwezekano wa mazungumzo, mtazungumzaje wakati Ukraine tayari kashajaza fomu za kujiunga na Umoja wa Ulaya? Unadhani hapo wataweza kukaa kiti kimoja, yaani ukae na rafiki yako ambaye tayari kashaonesha uadui nawe? Wakuu, hii vita inayoendelea nchini Ukraine imewagawa watu katika makundi mawili makubwa zaidi, yaani pro-Russian ambao hawa wanaamini Urusi lazima ashinde hii vita, na vile vile kuna wale pro-American ambao hao wanaamini kwamba Urusi hapa lazima aangushe daluga.
Hii haina utofauti sana kama ushabiki wa Liverpool na Manchester City, kwamba mashabiki hawa hawazungumzii kabisa uhalisia, bali wao wanazungumzia mapenzi. Mada yangu hapo haipo kwenye ushabiki, bali tu na kuleta katika uhalisia kwa njia rahisi zaidi ili uweze kunielewa. Vita hii ni kubwa sana kama itakuwa inaendelea, nadhani hadi kufikia majuma kadhaa mbeleni, basi tutasikia mzozo huu utakuwa mkubwa zaidi na mataifa mengi yatahusishwa. Je, wewe upo timu gani hapo na maoni yako ni yapi? Mimi naitwa Ngalima, Instagram I am Ngalima.